Tumepambana wote pamoja, leo tumefika mwisho, zahanati yetu imekamilika na inaweza kuanza kutuhudumia sisi wananchi. Hapo vipi? Tunategemea wananchi tuwape taarifa wananchi wenzetu kwamba leo ndo tumeleta vifaa kutoka jana. Nashukuru sana kutoka juzi mmejitokeza kuvipokea vifaa hivi na kuvihifadhi, na leo tumeshirikiana kuvipanga katika maeneo yanayotakiwa. Kwa hiyo tumekubaliana kwa pamoja, pamoja na mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa halmashauri, wenzetu wale watumishi, kwa sababu walikuwa wanafanya kazi kwa muda sehemu nyingine, sasa wanatakiwa kuripoti kwenye kituo chao, tuwape angalau siku mbili tatu wafanye maandalizi kabla ya kuanza huduma. Tukiambia waanze leo leo, hawajui watalala wapi. Kwa hiyo tukasema tujipe muda angalau hadi Jumanne.
Kabisa niwashukuru wananchi. Leo tuko mahala hapa ni kwa ajili ya jitihada zenu nyewe, lakini mkishirikiana na wataalamu wetu hawa. Hawa wataalamu wamefanya kazi kubwa sana, tunatakiwa kuwapongeza sana, na naomba tuendelee kuwapongeza. Mwapigie makofi basi.
Kwa mara ya kwanza nimekuja Magima, naweza nikasema miaka 5 iliyopita, nimekuta jengo hili ndio limejengwa tu. Tukiwa kwenye ukaguzi wa miradi na mimi nikiwa mjumbe wa kamati ya fedha kama alivyokuwa Mheshimiwa Garus. Lakini tuliona namna gani ambavyo wananchi wa kijiji cha Magima mmewiwa na maendeleo katika eneo lenu. Mlijitahidi kufanya kazi kwa nguvu zenu mkiwa mnaonyesha kwamba mnataka nini? Maendeleo. Lakini tuliendelea kuishauri serikali kwamba kuna kila sababu ya kuleta pesa ili zahanati yetu iweze kukamilika. Lakini tuliweza kufanikiwa, tumeleta hapa pesa zisizopungua shilingi mpaka sasa milioni 115. Tupige makofi kwa Mama Samia. Hizo pesa zililetwa kwa ajili ya ukamilishwaji wa hii zahanati yetu ya Magima ili iweze kufanya nini? Kukamilika, ili iweze kutoa huduma kwa wananchi wetu katika eneo hili la Magima.
Na ninaitwa Mohamed Sandari Nyundo, ni mzee wa kijiji cha Magima. Tunafurahi kwa siku ya tarehe 30 ya mwezi wa kwanza, zahanati yetu tumeshakabidhiwa kwa kuifungua kwa kuanza kazi rasmi siku ya Jumanne kama tarehe 3. Matarajio ya wanamagima ni kushukuru kutokana na changamoto ambazo tulikuwa tunazipata kutoka hapa kwenda kupata matibabu kuanzia kina mama wajawazito palikuwa ni parefu sana, karibuni kilomita 5. Ni jambo ambalo lilikuwa linaleta shida sana kwa upande wetu. Serikali ilivyoona matatizo yetu sisi na kuja kutushauri, hata sisi wenyewe tukaona ni jambo jema. Kwa kweli wamekubali kusimama pamoja na sisi. Tumefanya mchakato huu kwa muda mrefu kidogo, ila kwa serikali ya Tanzania ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, tunashukuru sana kwamba ni serikali imara.